Baada ya muda tulimuona kipa wa Young Africans DJIGUI Diarra ambaye alikuwa akitoka katika uwanja na kuingia kwenye gari lake, lakini alikuwa ni mtu ambaye hajapendezwa na matokeo au hajapendezwa na kitu ambacho kilitokea katika uwanja, na alitoka ni mtu fulani ambaye alikasirika, aliingia kwenye gari yake kisha akaondoka. Lakini vile vile tulimuona Azizi Ki naye alitoka, japokuwa alikuwa ni mtu ambaye pia sio mwenye furaha. Sasa angalia video hii umuone kipa wa Young Africans DJIGUI Diarra pamoja na Azizi Ki ambao alitoka pia. Kila mmoja alipanda gari lake, lakini ni watu ambao kiukweli walikuwa hawana furaha, ni watu fulani ambao walikuwa tayari wana majonzi na wakijua kabisa kwamba wameshapoteza alama tatu. Hii ni Savey TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.
Hiyo ni Azizi Ki. Azizi Ki ambaye anaenda kuchukuliwa na anaingia kwenye gari kama mnavyoona wapenzi. Yule ni Azizi Ki. Yule ni Azizi Ki. Azizi Ki ambaye anaingia kwenye gari lake. Huyu ni Diarra, gari la Diarra, lakini yule ni Azizi Ki.
Na mchezo mmoja leo wa makundi ya CAF Champions League.
Timu bora ya mpira wa miguu imepoteza mechi lakini hatukuwa kwenye ubora wetu kama ilivyozoeleka. Lakini bahati mbaya sana tumepoteza mechi moja kati ya mechi tano kwenye kundi, ambapo bado tuna mechi tano kati ya mechi sita kwenye kundi. Kwa hiyo bado tuna mechi tano za kuweza kujiuliza. Naamini hatukuwa kwenye ubora wetu. Nadhani watu wote wameona timu ilivyo. Unajua kwenye mabadiliko ambayo tumeyafanya kidogo, nimeona hata fitness ya timu iko chini. Kwa hiyo bado naendelea kufanya mazoezi na kujirudisha kwenye reli yake. Naamini baada ya muda mfupi tutarudi tena njiani, tutakaa sawa.
Matokeo mmeyapokea kwa mikono miwili kama viongozi.
Ni matokeo ya mpira wa miguu ambayo yametokea leo. Kwa hiyo hatuna jinsi, ni lazima tuyapokee kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya mpira. Kwenye mpira kuna kushinda, kufungwa, kuna kusare.
Mmetumia muda mrefu pia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Baada ya mchezo mmeingia kwenye vyumba kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wachezaji. Hatufahamu mlichozungumza nao. Nini ambacho mmezungumza nao hasa?
Ni kawaida. Unajua ukiacha sisi kuwa kama viongozi wa klabu, lakini vile vile sisi ni wazazi. Umeona? Na wale ni vijana wetu. Kwa hiyo ni lazima tuzungumze nao, tuwaeleze kwamba ni sehemu ya mpira. Kupoteza mechi ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo imetokea, lakini mwisho wa siku tunatakiwa kujipanga. Sasa tufocus, tunaelekea kwenye mechi yetu ya Jumamosi ya ligi kuu. Naamini tutafanya vizuri ili kuweza kurudisha imani kwa wapenzi na wanachama na mashabiki wa Young Africans.
Pole sana ndugu.
Asante sana.
Wachezaji wetu tumepoteza matokeo matokeo mabaya, mechi ya tatu mfululizo, lakini katika mashindano mawili tofauti. Mchezo mgumu, mchezo wa ligi kuu. Kwenye ligi bado nafasi yetu champion iko pale pale, lakini hatua hii ya makundi ambayo tulipoteza mchezo wa kwanza haimaanishi kwamba tayari hatuna nafasi ya kucheza robo fainali. Hiyo itakuwa sio kweli. Hata national team ya Tanzania hapa Taifa Stars, mchezo wa kwanza walicheza na Ethiopia, na hakuna Mtanzania ambaye alijua kwamba tutafuzu AFCON. Watanzania wote tuliondoka tukiamini kwamba tukicheza na Ethiopia timu dhaifu, timu haiwezi kuja kupata matokeo.
Lakini walikuja wakafanya wonders baada ya kukaa chini na kutengamana na kujua wapi wamekosea, wapi wamepatia, wapi waboreshe na wakaboresha. Alhamdulillah, timu ya Taifa Stars ikafuzu. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtu wote wa mpira ambaye anaamini kuna matokeo ya mpira mazuri, kuna matokeo ya mpira mabaya, hili anapaswa kulipokea, wala sio mageni haya matokeo unayoyaona labda kwa mgeni wa mpira, lakini kwa sisi ambao kwenye mpira tupo kwa muda mrefu, juzi tu tunaona Manchester City amepoteza mchezo wa tano mfululizo, wa tano mfululizo. Kwa hiyo kwenye football kama umeamua kupenda mpira, jiandae kupokea matokeo ya aina yoyote katika uwanja wa aina yoyote. Kwa hiyo si tuwapongeze wachezaji wetu, lakini kubwa mimi niwapongeze mashabiki wenzangu. Mashabiki wa Yanga tulikuwa hatuna tabia ya kujitokeza uwanjani kwa wingi katika hizi mechi za awali ambazo sio big match sana, mashabiki huwa wanajinyima kuja uwanjani, lakini huu ni mchezo wa kwanza wa makundi. Mashabiki tumefanya kile ambacho tulipaswa kufanya, tumekuja kwa wingi, tumekuja kuwapa support wachezaji wetu, lakini hii disappointment ya kupoteza mchezo wala isitufanye tukavunjika moyo kutokurudi kiwanjani. Turudi uwanjani, tuendelee kuwapa wachezaji wetu nguvu, tuendelee kuwa support wachezaji wetu. Hawa ndio ambao wanatupa furaha. Kwa hiyo kama leo wametupa huzuni, basi tuendelee kuwa support ili watugie tena furaha kwa mara nyingine.
Unadhani pengine sasa kipi kifanyike kuelekea katika michezo ijayo muweze kurudisha sasa?
Kwa sababu kocha ni mpya, amekabidhiwa majukumu ndani ya siku 8 kuelekea mchezo wa leo. Unaweza kusema kwamba tumpe nafasi mwalimu wetu akutane na full squad kwa muda mrefu kidogo, zaidi ya siku hata 15 20, ana uwezo wa kufanya maamuzi mchezaji gani acheze kwenye position hii. Hapa tunaona kuna wachezaji wetu bora ambao hawakuwepo katika mechi ya leo. Shadrack Kiboka, Clement Mzize, Khalid Aucho hawakuwepo kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji wetu na wakiwa na mwalimu